Tena Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Kwako tu,
Na heshima
kwako tu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitendea mema tu.
umenitenda mema, Haleluya.
Amen.
Kuna shairi. Siku alilala kasikia hodi kufungua mlango, kumbe shetani kaweka kofi moja, akalia hoi. Mungu wetu ni mkubwa, shetani kajaje.
Shetani ni mdogo.
Ni ukweli. Nikimaliza kujenga nioe bibi. Si wanasemanga hivyo? Yaani amefika mwisho. Nikioa bibi ninunue gari. Si huwa mnasema hivyo? Hata decision mingi unaona. Sasa nikamuuliza, what about hizi vitu zote ukipata, mwisho wako ni nini? Because still God can bless you land, God can still bless you a wife or a husband, God can still bless you with a car, God can still bless you with a house. Bwana asifiwe.
Amen.
What about kama Mungu amefanya hizi vitu zote, ndio itakuwa mwisho wako? Utasema nitakuwa nimefika my destiny. Nimefika sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefika. Because sasa kama unasema umefika, watu wengine si pia kuna watu kwa hii dunia wamefika. What are they doing? Bwana asifiwe. So here we are adopted children. We are not just adopted. John anasema we are God's children. The chosen generation. Bwana asifiwe. Ni watu ambao ni wa Mungu. In the Bible we have some people ambao waliandika Biblia walifurahi sana, walikuwa wanasikia unabii wa this generation that you are living in. Na wakasema tungependa sana tuishi katika hicho kizazi. Hallelujah.
Amen.
So here.